Kwenye Mathayo 19 tulikuwa mstari wa 5. Anasema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na nani? Na mamaye, ataambatana na nani? Na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Miili miwili. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliounganisha Mungu, mwanadamu asiwa nini? Asiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kumuelewa pia Bwana Yesu anasema nini, tujimuvuzishe mbele kidogo. Twende Waefeso. Tuingie kwenye semina ya ndoa mara moja. 5 Waefeso 5, tuanze mstari wa 25. Hawa tuanze 22 kidogo, wakina baba wanaweza kanilalamikia. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kichwa ni nani? Mme. Anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo mke wake nao
Wake nao.
vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Msisitizo. Sasa usiniletee pepo wako hapa. Yaani ina maana hata akisema tukavunje nani? Tafadhali. Amesema tii katika kila jambo. Alafu anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea nini? Kanisa. Naomba nirudie mstari tena wa 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Anasema hakuna mtu anayechukia sehemu yoyote ya mwili wake. Kwa hiyo Kristo analisha na kutunza mwili wake, ambalo ni nani? Kanisa. Alafu anasema hivi kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Sisi ni viungo vya mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa sababu hiyo, na ukisoma kwenye nani, napenda kusoma kwenye King James. Unajua King James anasemaje? Anasema hivi, huo mstari wa 30. Hey. Anasema, for we are members of his body, of his flesh and of his bones. Kwa wengine anasema wewe ni nyama ya nyama yake na mfupa wa mfupa wake. Wewe hapo. Yaani wewe. Yaani wewe ni mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Wewe ni nyama ya nini? Ya nyama yake na mfupa wa nini? Wa mfupa wake. Na anasema hakuna mtu anayeuchukia sehemu yoyote ya mwili wake. Na wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo haiwezekani akakuacha ukapigwa na magonjwa. Come on. Vinginevyo wewe sio sehemu ya mwili wake. Okay. 31. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, Ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa, sizungumzii ndoa. Ndio Paulo anasema. Kwa hiyo kama unadhania ni semina ya ndoa, tafadhali tu kwenye ufunuo wa Kristo. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Sasa hii tafsiri nayo mbovu mbovu. NKJV anasema hivi, nevertheless let each one of you in particular so love his own wife as himself, and let the wife see that she respects her husband. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi anasema hivi, mwanaume anatafuta kuheshimiwa, hatafute upendo kwa mwanamke, na mwanamke anatafuta kupendwa. Na mfano wa kupenda ni Kristo, sio Hollywood, sio tamthilia Maria Clara. Alafu kuwasaidia tu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanza kutoa maelekezo ya ndoa, alianza na wanawake kwanza. Sasa turudi kwenye somo letu. Oya, sitaki kwenda huko. Mwanamke aliumbwa awe msaidizi wa mwanaume. Eh? Kwa hiyo anatakiwa kujifunza na kumjua mwingine vizuri ni mwanamke, sio mwanaume kumjua mwanamke. Seriously. Come on, it's common sense. Okay, ngoja. Tukiwa hapa hapa. Ngoja, acha mbio. Tukiwa hapa hapa.
Yesu amesema hamna mke wala mume.
Wewe umepotea. Mbona ngoja. Twende taratibu.
Lakini dakika kidogo.
Twende taratibu. Twende taratibu, tuendelee na somo letu. Kama ni hivyo, kwa nini ulibeba mimba? Maana hamna mwanamke wala mwanaume. Sasa wengine mnachukua nje ya context. Usicheze na mistari kwa sababu tu inakuridhisha. Point inabakia pale pale. Mwanaume anatakiwa ampende mke wake. Mwanamke anatakiwa amheshimu mume wake. Mwanaume anachotafuta ni kuheshimiwa. Kama kuna kitu ambacho kinamuumiza mwanaume ni kutokuheshimiwa. Period. Sio habari ya upendo. Hiyo upendo ni ya Hollywood. Mimi sihitaji kupendwa, nahitaji kuheshimiwa. Na ndivyo wanaume wote walivyo. Ndio maana mwanaume yeyote akishindwa kuhudumia familia yake kifedha anajisikia vibaya.
Mpendo ukosi kuwa na adabu.
Tuko sawa? Yaani akishindwa kuhudumia familia inamvuruga kabisa. Ujasiri unaondoka, furaha inaondoka. Kwa sababu gani? Anahitaji nini? Respect, heshima. Sio kupendwa. Mwanamke ndo anahitaji kupendwa. Yesu Kristo ni mume, anahitaji kuheshimiwa. Ni Bwana. Sisi tunahitaji malove kutoka kwake. Come on now. Wewe tuweke kitu kidogo tu. Tunaendelea na somo.
Kwa hiyo mwanaume asipompenda mwanamke na yeye asitegemee kuheshimiwa.
Nini?
Mwanaume asipompenda
Tumemaliza, ngoja tuende kwanza kwenye point. Ngoja. Listen, havina uhusiano wowote.
na.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia according to Bible amesema mwanamke mheshimu mumeo, mwanaume mpende mkeo. Either mke wako anakuheshimu ama akuheshimu, Biblia imekwambia umpende. Na wewe mwanamke, either mume wako anakupenda ama akupendi, unatakiwa umheshimu. Full stop. No discussion. Mungu amesema. Lakini anipendi, it doesn't matter. Respect him. Oh, lakini aniheshimu, it doesn't matter. Mpende. Period. Sio mjadala. Naye kwambia ni demokrasia hapa. It doesn't matter. Ndio maana nasemaga kila siku hakuna semina ya ndoa. Hakuna semina ya ndoa. Yeyote anayefanya semina ya ndoa ni mtapeli. It's so simple. Fuata instructions za Mungu.
Mpende mke wako na wewe mheshimu mume wako, period. Mkifuata utaratibu wa Mungu kila kitu, mhitaji semina. Kwa hiyo unahitaji semina ili ujue namna ya kumheshimu mmeo? Tena taratibu. Haleluya. Sikiliza. Sikiliza hii. Sikiliza hii. Sikia. Twende taratibu, nisikilize. Very simple, nisikilize. Wewe unafahamu. Nadhani wasaidie kitu hapa. Tuko kwenye habari ya mwili mmoja. Lakini lazima tuweke kitu sawa sawa. Maana watu wana kiu na ndoa. Kidogo tu nieleze. Nisikie, itakusaidia ukipata ufunuo kuhusu Yesu. Nisikilize tu. Sikiliza. Biblia iko wazi. Mwanzo 2 mstari wa 7 Adamu akaumbwa. Tunakubaliana? Mstari wa 16, wa 15, 16 na 17 Adamu akapewa maelekezo. Akawekwa ndani ya bustani ailime na kuitunza. Akaambiwa matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakayokula utakufa hakika. Wangapi wanajua mpaka hapo Hawa ama Eva alikuwa hajaumbwa bado? Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu akusubiria kwanza mpaka amuumbe Eva alafu ndo atoe maelekezo? Umewahi kujiuliza ile swali? Kamuumba mwanadamu Adamu mwanaume, kamkabidhi kazi. Ndio maana kila siku tunawaambia watu, kama hujawaza kuoa tafuta kazi kwanza. Haianzi ndoa, inaanza kazi. Kwa sababu kazi ndio inayoleta heshima. Sasa unisikize vizuri. Kwa hiyo Adamu akaumbwa akapewa majukumu. Iko wale Mungu angeweza akasubiri mpaka Adamu yuko hapa na Hawa yuko hapa akasema nisikilizeni nyie. Lakini alianza na Adamu, kamkabidhi kazi Adamu, kamkabidhi majukumu Adamu. Kwa hiyo kampuni alipewa nani? Adamu. Bosi wa kampuni ni nani? Good. Sasa sikia mstari wa 20. Wanyama wameletwa mbele yake, ametoa majina wote. Sasa mstari wa 20 Mungu anasema hivi, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Sawa? Sasa naomba nisome kwenye King James. Anasema, and Adam gave names to all cattle and to the fowl of the air and to every beast of the field. But for Adam there was no found an help meet for him. Hakuonekana nani? Msaidizi wa kumfaa. Sio anayefanana naye. Wa kumfaa. Anasema found and ngoja anasema was not found an help meet for him. Msaidizi wa kumfaa. Si ndio maana neno meet ama meet maana yake nini? Kuigema nisaidie na Kiingereza. Msitake kupinga, tunisikilizeni. Ni Biblia nasoma mimi. Kwa hiyo ina maana Hawa anaumbwa ili awe msaidizi wa Adamu wa kumfaa, sio wa kufanana naye. Kwa hiyo kama nina kampuni nikaajiri secretary, kati ya secretary na bosi nani anatakiwa amjue mwingine? Secretary anatakiwa amuelewe bosi wake, sio bosi amuelewe secretary. Na kwa maana hiyo tukienda ndani ya nyumba, kati ya mume na mke nani anatakiwa amuelewe mwingine? Exactly. Najua wewe unijui tu. Sitaki kukujua wala sitaki nikujue, nijue mimi kwanza ndo nitakujua wewe. No, simple. Very simple. Nielewe mimi kwanza.
Kweli kabisa.
Najaribu kutatua matatizo mengi tu leo kwenye ndoa.
Yaani baba uko vizuri bado. Uko sawa.
Namalizia malizia. Si ndio mahali pake hapa? Ngoja nikwambie, mwanamke angejitahidi kumjua huyo mume wake, matatizo mengi sana asingekuwepo.
Kweli.
Very simple yani. Siku hizi watu wamefika mahali anasema mimi sihitaji, mimi nahitaji tu partner. Kwa hiyo tutakaa miaka miwili mitatu, nikiona haiendi naacha, natafuta mwingine. Fanya buku.
Sikiliza, sina muda wa kwenda huko. Ukisoma kwa mfano kwenye Mwanzo 18, wakati Mungu anamwambia Sara kwamba mwakani muda kama huu utapata mtoto wa kiume majira kama haya, Sara anacheka moyoni mwake wala sio nje. Alafu anasema mimi kweli nitapata raha kutoka kwa bwana wangu. Kwa Kiingereza anasema will I indeed, si ndio? Nini kuna neno anatumia, anasema nini? Rejoice or whatever, get pleasure from my master. Mme ni master. Kwa nini? Ni boss. Yeye amepewa kazi na Mungu, wewe umekuja kumsaidia kutekeleza ile kazi aliyopewa na Mungu. Shida inakuja kama una mme ambaye hajui anatakiwa kufanya nini hapa duniani. That's when the problem inapoanzia. Maana unaenda kwenye kampuni kumsaidia alafu mwenyewe hajui anatakiwa afanye nini. Hapo ndo shida inapokuja. Lakini kama mmeo anajua exactly anatakiwa afanye nini, then inakuwa very easy. Ndio maana unatakiwa ujifunze kutoka kwake. Yeye anatakiwa atambue nafasi yake mbele za Mungu ni kitu gani, alafu wewe ujifunze namna ya kumsaidia. Umuelewe alivyo. Wewe ndo unamstudy yeye. Na kama unabisha, si tuna miaka mingapi tumekaa hapa tunajifunza kuhusu Yesu mume wetu?
Lakini yeye
Huh? Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Sasa turudi kwenye somo letu. Yesu ni Bwana. Ndio maana anasema njia nzuri ya kuelewa ndoa, muangalie Yesu na kanisa. Sasa tunarudi, anasema kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hawa watakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja. Sio wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Mwili mmoja. Kwenye Waefeso anasema kwamba sisi ni nyama ya nyama ya Yesu Kristo na mfupa wa mfupa wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, siku ulipozaliwa mara ya pili, siku ulipounganika na Kristo, ndio siku ambayo uliacha kuwa nini? Wewe. Mwili wako huo ukawa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Twende Wakorintho wa kwanza. Kama watu wamenunia nunia vile, utanipenda tu. Si bora nikwambie ukweli. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 15. Anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Stop. Nani ameona hicho kinachosemwa hapo? Anasema sisi ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Alafu anasemaje? Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Alafu anasema basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Na haona kitu hapo. Wengine hamuoni. Anasema mimi kama mtu nilizaliwa mara ya pili niliokoka. Mimi ni mwili, yani mwili wangu ni viungo vya Kristo, yani mkono huu ni mkono wa Kristo, kichwa hichi ni kichwa cha Kristo, mguu huu ni mguu wa Kristo. Tuko sawa sawa? Kila kitu changu, kila kiungo changu ni mwili wa nani? Wa Kristo. Anasema je, nichukue viungo vya Kristo nivifanye viungo vya kahaba? Anasema nikitoka hapa nikaenda nikalala na kahaba, si ndio? Namsababisha kahaba anakuwa mwili mmoja na Kristo. Kwa hiyo viungo si tunajaribu kutofautisha, haitofautishwi.